Niliendanga nikafanywa visanga mbaya sana. Nilikuwa nasaidiwa na mtu wa nduthi usiku akinileta home. Nilikuwa nimebleed kabisa. Nikakuwa sina hata waist, yaani kutembea sijiwezi venye nimefanyiwa. Fikanga nikagonga mlango, first born wangu akanifungulia. Venye alinifungulia ikakuwa mam ni mbaya. Kama mam siwezi tembea. Yaani nashindwa hadi kutembea, unapata hadi nikijiekelea hivi kwa kiti, ndio juu na bleed hivi kabisa. Mtoto wangu ndo anachukua miguu zangu, ananiekelea hivi miguu kwa kiti. Kwa akachukua towel na maji. Akakuja akaanza kunipanguza. Akaniambia, kwani huku kwenye unaendanga, kwani kuna mama unaendanga kila saa? Mara umekuja umepigwa, mara sijui nani imekufanyikia, angalia leo pia mambo hivi huko. Nilifeel hiyo kitu iliniuma for long.
Karibu sana kwa Karen Online TV. Uko welcome. Utatuambia majina, unatoka wapi na umezaliwa wapi, then utupe the background of your story.
Okay, mi naitwa Lena Mbithe Kasoa. Nilizaliwa Mathare, but kwa miaka fulani nikajipata naishi Korogocho, mahali panajiita Grogon B. Sasa ndo Lena. So mi life yangu ilianzia Mathare wakati yenye my mom alipass nikiwa 15 years, na nilikuwa sister yangu kwa disable. Hao ndo alifanya, yani tu venye mamangu alikufa, babangu akakuja akaoa. Hapo ndo ma challenge za life mahali mimi zilinianzia. Yes, niko na siblings wengine but familia yetu ni ile venye mama alikufa nikaa kila mtu alienda separate. Tena babangu akakuja akamarry, akaoa bibi mwingine. Life ikakuwa ngumu, ikakuwa ngumu kabisa. So at 15 years nilianza kutumia drugs. Nilikuwa 15 years nikatumia hizi drugs najita, kuna cocaine hizi za kujifunga blada, unajitunga shindano, kuvuta bangi, so that naweza tu ona nikusa nikatumia juu nataka nijua venye home kunaendelea. Niyo 15 years bado si nikajipata nimeanza kulala na wanaume nilikuwa mdogo, ndo at least nipate kitu ya kukula mi na sis zangu, hata kaa home huko, yaani nipate kuna venye nasaidia sister yangu juu ni disable, alafu unajua mtu wa disable wewe si mtu hata akigrow hakuna mahali ataienda, ataishi tu hapo. So hiyo time nilikuwa na 15 years, nilipata nimeanza kujitumia ndio niweze kwa life yangu iweze kuwa at least na sister yangu. Sasa ilikuwa rahisi, ilikuwa very hard kwa mtoto uko 15 years unalala na wababa ndio mkule, na ni mtu mkubwa. Na mtu obvious ndio anajua ni mdogo, hata kulipa poa. Tena sasa hiyo time naenda kutafuta wanaume huko kwetu Mathare, kuna hizi vilabu mingi za chang'aa. Ningekuwa hizo vilabu naenda natafuta huko wanaume na at least mimi nikue mimi na sis yangu tuko sawa, tuko at least hiyo journey. So ilibidi mimi niendelee kusurvive hivyo ndio hata kupata vitu kama pads nini. Juu unajua bado ukijua mwanaume kwa mdogo unaweza kupata period mapema. Hapo mahali mimi nilianza kujiuza kwa malaya nikiwa mtoto, na sasa kulikuwa rahisi, juu mtu anakutumia, anakupiga, anakuharass, hakuna mtu unaweza mfanyia. Jua ni mdogo, inabidi unakubali. Sasa bado hizo maisha Unapitia hivyo ndo bado ilichangia sana mi kutumia drugs kwa hali ya juu. Nitumia drugs kwa hali ya juu sana. Nilikuwa najua nikiingia na hizo ni huko kwetu Mathare. Nikiingia hapa kwa watu wa chang'aa na ni wababa wazima, mnajua tu venye hao tu by the way behave vibaya sana. Lakini napata juu ni huko na bado huko kwetu ndo kunauzangwa drugs, na ziende huko home kabla niingie huko ndani naziendea. Bado nilikuwa najitanga white, nikapenda kumeza hizo white. Hizo white ukimeza unangi kitu kuwa kubwa kwako.
Unasema ulijiingiza kwa drugs ukaanza kujiuza. Maybe unaweza tuambia ni nani alikuintroduce ama ulikuwa na rafiki mwenye alikuintroduce pale?
Obvious, kwa lifestyle zote zenye zinaendelea mtaani lazima kuwe na mtu atakuwa na kuintroduce. Niliintroduce tu na best. Na yeye alikuwa at least mkubwa kidogo, but ni ule nikaa venye ameona venye tumegrow, kuna venye tu alikuwa ananijua jua, so ndo aliniambia bado shilingi hapo ukisafa una nguo una manini, ndio sister yako. Huyo ndo mwanzilishi wa lifestyle yangu na siwezi mblame. Juu bado ingekuwa si singekuwa nimeketi hapa.
Unasema ulijiingiza kwa kujiuza ukiwa 15 years old. Maybe unaanza kujiuza juu hapa nyuma umetuambia mko na mtoto, uko na sister yako mwenye ni mlemavu. Like yeye ndiye alikuwa like the chanzo yako kwenda kujiuza, si ndio?
Yeah.
But sasa unaweza ingilia deep utuambie mbona ulienda kujiuza ama nini ilikutrigger sana ikakusukuma ikakusukuma kabisa ukasema ah ah, this life no, ukasema acha sasa niingilie hiyo.
Kitu tu ilinisukuma, kitu ya kwanza, msichana yote akigrow, ndio ni kitu normal. Once demu akigrow, hutaka kufanana na wenzake. Demu atakangi kuparara. Kitu ingine unanyesha, unapata MP yako. Sasa kushinda nikiambia babangu. Tena pale kwa nyumba kuna step mother. Sasa shinda nikimwambia ati nanyesha nini. Sasa ni sister yangu, sio sister yangu ana viatu. Na mama yako, kama mama hajakuzaa tu kwa mama yako. Juu mimi nakaa pale naona ile situation bidi na best sister yangu vitu pia yeye. Yeye kama ni disable, kwa vile bado nilikuwa namshughulikia. Na bado tulifanya niingie deep kujiuza. Ni tulikuja kunotice iko na pesa haraka. Drugs pia hiyo ni through friends. Huko Mathare, Mathare slums ni kubwa sana. Na huko kwa kubwa, obvious lazima ukuwe na mabeste. Tuna beste yako anatumia ama akwambie Lena, usishike uwakishe, atuache stress. Hivyo tu ndio mimi nilipata nimeanza kutumia drugs. Yeah. Na bado pia kuacha si ati nimekuwa rahisi, jani rahisi.
Hizi drugs ushazitumia, si ndio? Usha adapt kwa hizo drugs. Maybe nikuulize swali. After usha adapt kwa hizo drugs, unaweza tuelezea kiundani maybe hiyo drugs iko na effect gani ama ilikuwa na effect gani kwa mwili yako?
Bado yes, iko na effects. Kila drugs iko na effect yake. Unapata ukitumia cocaine kama already ushaanza kukua, ishaanza kuingia ndani. Hata kama jua imewaka saizi hivi, uko kwa jua hivi, unaanzanga kusikia baridi, una shake shake hivi mwili, unasikia kuna kitu yako ina lack. Juu pia cocaine hata mimi nilitumia. Na huko home tunaitanga cocaine usinionje. Juu ukionja hiyo kitu, hakuna kitu yenye huwezi uza, unaweza uza kila kitu. Ndio ubuy nini cocaine. Unaweza fanya kitu yoyote ndio ukabuy cocaine. Ukibeza hizi white, hizi zinaitwa white. Kama hujameza, wewe uko tu. Wewe unakaa ni kama uko mgonjwa, ni kama uko sawa. Lakini una once umeenda umebeba tembe moja umemeza, unakuwa uko at least. So ziko na side effect, kila drug kuna side effect yake. Alafu unajua msichana akianza kujiuza kuwa mdogo grow haraka. Hips hutokea haraka, matiti, yani ugrow too faster. Saa, niko hapo 15 to 16 years. Kuna best one of my friends bado. Kaambia angalia na hapana. Acha kushindanga kila saa ukijiuza huku home. Si twende sasa nianze kupeleka tubest kwenda kujiuza. Mtu wa kwanza nipelekangu ilikuwanga Githurai. Base anajiitanga Uncle Sam. Hapa Uncle Sam, huyo best yangu alikuwanga kustrip. Sasa bado mimi sijazoea, mimi nilikuwanga niko hapo chini. Sasa hapo chini ilikuwa ni ile naenda naongea na customer. Naenda naongea na customer. Najua venye nitamuongelesha, then tuna nini na yeye. Tunaenda na yeye. Sasa hapo ndo bado nilijipata sasa niko 16 years.
Nimegrow, nimekuwa msichana mbigi. Nikajipata tu position yenye nacheza. Unajua kwa klabu kuna chini na kuna juu. Sasa kuna wale mko chini na kuna side ya juu. Sasa hapo niko 16 years. Sasa nitaambua kitu, kuna mtu anaweza niambia sasa hizo kitu. Juu already najiona nishakuwa mkubwa. Ninaweza kulala na baba nikiwa mtoto. Already sasa niko mbigi. After kuacha story za chini, nilianza kudance stripping. Sasa stripping kuna sinajitanga showtime. Hii saa showtime mnakuanga uchi. Saa showtime mnakuanga uchi na kuna venye senye una strip, kuna venye mwanaume anaweza kuja pata amekufinga. Unajua mtanisamea lakini mtaelewa sheng yangu. Kukufinga amekuingiza kidole kwa pusi. Akuingiza kidole kwa pusi amekupatia pesa. Kuna saa mwingine atakuja atakushika matiti, bado amekupatia pesa. Lakini hiyo life ni hard. Si life poa hata kidogo. Ni life ingine challenging na ni ngumu. Sasa hiyo 16 years nikakuja through mabeste huko ndio nikajipata nimeenda kuishi mahali panajiita Korogocho. Korogocho sasa ndo mahali sasa hapo ndo mahali sasa life inaanza. Sasa the journey ina start ya nikiwa coach. Hapo naelekea niko tu 16, nikiwa tu prostitute nini, nikafikisha 17 years. At 17 years nilikuja kupata chali mwenye amenizalisha watu wawili, mimi kwa watoto watatu. Hapo ndo mahali tu na yeye pia mwenyewe alinipatianga tu na huko tu hizo fomu za kwendanga kujiuza nini. So chali tu tulipatana naye huko na kitu fani venye tu alinichukua niliamua mimi story ya kustrip, story ya kuishi nikiwa malaya mimi sitaki. Tena sasa nimepata at least mwanaume anaweza nikubali na akae na mimi, hivyo ndio nitafanya. Tuliishi vizuri. Nilikuwa hapo sasa niko 17 years. Kumbe bahati mbaya nilikuwa nimeolewa na mwizi. Nimetoka shida juu ya shida. Nilikuwa nimeolewa na mwizi. So boy alikuwa anatokanga asubuhi, alikuwa anaendanga asubuhi, anarudi jioni. Mimi sikutaka yani akili yangu ilikuwa sikujiuliza huyu huenda wapi na anarudi. Sijataka kuwa na hiyo form. Hapo unajua tena bado ukawa ni spirit wa malaya, ukiwa na pesa mingi tu. Tumekwambia malaya ni mtu hupata pesa haraka haraka. Yaani ashazoea pesa mingi mingi tu haraka haraka. So mimi once nimeletwa do mnakubaliana. Saa ikafikaga mahali nikaanza kumuuliza, kwani unaendanga wapi? Niambia hapana. Na hapo time ya kumuuliza already niko na ball. Ndio tumekaa kaa naye nishapata ball ya mtu wangu wa kwanza. Ndio akaniambiangaje, mahali naendanga nitaanza kwenda na wewe. Ndio hata siwezi lena rada yako iko safi. So sasa tulikuwa tunaendanga road na yeye, ambeba site. Site ni gani? Kwa tunaendanga kubaneka ambeba gani? Na pesa yangu ya kwanza kushika sijui ilikuwa 30K once. Sasa mimi niko na ile lifestyle pia bado ya kuingia around, bado iko fun kushinda kwenda kujiuza. Na sasa sisahau niko na bola. Hii ikakuanga lifestyle, ikakuwa tu hiyo lifestyle tumekaa nayo. Bahati mbaya alikujanga akabambwa, sasa nimezaa mtoto. Akakaa jela miaka 2. Kwa hiyo tena miaka 2, uje tena uje kwa miaka 2 na ni kama tena naanza one. Juu kitu ya kwanza niko na mtoto. Huyu mtu ashakuja ameenda jela. Nimejaribu kushukia huko industrial, unasikia mtu anachukua huko miaka 2. So tulienda tena, ilibidi nimejipata tena ni kama tu yaani pata tena nikaa tu nimerudia ile malaya tena. Nikaona hapana, kwa na best yangu mwingine akaambia Lena, bado unafanya malaya, kuna base nakupeleka Eastleigh. Sasa huko Eastleigh kwa tunaendanga kuduru na ni usiku. Hii kuduru ni ile mnasimamishanga watu kwa barabara mnaomba vitu kaa hizo. Sasa mimi nikakuwa niko na kazi mara tatu. Na duru, naiba na bado nafanya malaya. Na sasa ujue mtu wangu ni mdogo. Ndio hakuna venye nitaenda na mtu na bado nikienda nika making sure nimebeba tu tab tab kama mchele. Nisanye nikienda na msee, yeye ndiye anamwekea kwa chakula yake ama juisi yake, yeye alale mimi nimuibie. Hiyo tu. Ama naenda na mtu, mtu anaenda ananilala. Sasa sasa nimeacha best yangu mtoto kwa street. Mtu ananilala, maybe kwa pesa ujinga, Unajua bado kuduru kuna venye mnakaanga machokora. Tu lazima tujatanishe hivyo. Sana kuna wanaume tu wako na tamaa. Unaona tu mwanaume atakuwa tu yeye akuongeleshe mwingiane mpatane. So mimi nilikuwa nafanya kazi mara tatu. Naduru, naiba na bado nafanya malaya. Hiyo tu kwenda Eastleigh.
Kuna hapo penye umesema ulipatana na mwanaume kwa club, si ndio? Ukiwa maybe unafanya kazi yako. Vile ulipatana naye huku unajua lifestyle yake, ulikuja kujua baadaye after uko na ball. Maybe unaweza to take through, maybe ulikuwa unajua ile time before akuja uliwe, akuja ashikwe.
Mimi sitaki kumwongelea deeply, but mimi sikuwa na, yani sikumuulizia ati story yake ya kazi. Lakini kuja baadaye kumbe uchali ameshakuwa dingo. So through bado tu kusuffer na mtu isa kwa vile bado nikaa nikajiuliza hii nikistruggle nini na nini na stories za malaya nini. Sasa ilifika mahali yaani mimi ni kidem, si ati nimebitile sana. Sasa ilifika mahali nimeanza kwendanga town. Hapa kwenda town nilikuja nikakuwa pro. Nilikuwa pro wa kustrip. Hapo nilikuwa pia kazi sijui mara ngapi. Nilikuwa pro wa kustrip. Mimi ni pro wa naweza seduce mwanaume na njia yote ingia box yangu. Nilikuja nikakuwa mnoma sana. Sana nikakuanga juu sikuwa town. Kuna ule mwana uza kwa klabu, kuna wale wanaume kuja na kuchukua. Anataka muende naye kwake. Kuna ule anataka muende naye kwa lodging. Kuna mwenye labda anataka, kuna wale wanaume hutaka haraka haraka. Labda muende kwa choo, muende umwinamililie, amwage story ishe. So one day,
Nani alikuintroduce pale penye ulienda kufanya stripping ama nani alikuintroduce kwa bar za town?
friends, nakwambia kila kitu inaenda through friends. Yeah.
Okay, na huyo friend yako bado alikuwa anafanya the same same work unafanya?
Najua hiyo time kuna venye alikuwa mkubwa, alikuwa masa kunishinda. Lakini sasa tulienda tao, juu mimi nilianza nikiwa mtoto. Usisio pale nimeanza nikiwa 15 years. Sasa hapa bado niko mbigibigi. Sasa unajua mimi nakuja na kwa pro kumshinda. Napata sasa kuna venye napata watu wako at least wako na do. Sasa ilifika mahali ikakuwa mimi yaani nilikuja nikakuwa mnoma, nikakuwa hadi vilabu za tao kwa venye nilikuwa najulikana sana.
Hapa penye unasema kuna kustrip, kuna wale watu wa chini na kuna wale watu wa juu. Unaweza to take through your story, utueleze au watu wa chini wako aje na watu wa juu wako aje pia.
Watu wa chini, huko juu ni kwa VIP. Chini inakuanga regular. Alafu sasa hizo unazipata mostly kwa hizi vilabu kubwa kubwa. Chini ni regular, but ujue pia ukiwa demu wa kustrip, mtu anafaa kukuspank na kujenga. Bado hizi stripping madem pia hupitia, kwa mwenye atakuspank hatakupatia hata shilingi. Kuna mwenye kabla ya saa za showtime, patanga madem zile nguo sexy za kutaka wanaume wapende. Umevaa jeans tree ama jina zingine tunajitanga thong. Na unavaa kabra, sasa mi kivyangu nilikuwa napendanga bra yenye tu imenifunika nipple peke yake, afu iko na kamba kakonda kakonda na hapa. So unajua mwanaume akitaka kunispank, atanispank na kwa ile thong yangu hapa kwa kamba aingize hapo pesa. Hata akisikia atanispank kwa matako, yaani nilikuwanga free, yaani nilikuwa nimeamuanga tu left, yaani mimi nilikuwa najuanga tu hiyo tu ndio lifestyle yangu. Sasa ndio saa short time ikifika ni sawa. Juu stripping hadi unaweza pata una dance na chuma, si unataka customers. Lazima labda utainua mguu moja juu, na sasa labda uko naked, wanaume wote wanaona your pussy. Unapata kuna ile inajitanga smoking pussy. Kwa vile unaweza chukua fegi uweke kwa pussy yako, ijitoe nini? Inajitoa zile moshi, kwa hiyo inajitanga smoking pussy. Na sasa hutaki bado kulet bosi wako kwa kazi chini, inabidi unafanya tu hizo vitu. Kuna siku moja nilikuwa tu kwa kazi bado. Alafu bosi wangu, bosi nilikuwa namfanyianga kwa klabu yake, alikuwanga mkali sana. So kuna mwanaume wa kwanza, alafu mwanaume nilikuwa nasikianga ako na do. Bosi akanichangua mwanaume.
Ambia Lena kuja, nikaenda. So already nikashasikianga rumors za ule mwanaume. Ilikuwa ukienda na yeye anakwambia hataki sex, hataki hata sex hata. Mko kwa room, kwa lodging, hataki sex. Anachukua gun, anaweka hapo kando, then anatoa nguo zake zote, anakwambia umlambe mwili yake mzima, na hapo atakuwekea pesa mzuri sana. Sasa bosi wangu venye alinitanga, na already nilikuwa nishasikia rumors za ule mtu, kuna venye nikaa nilikatanga, akanifutanga kazi huko town. So nikarudi nikaenda klabu ingine, juu najua obvious nikienda kuomba kazi siwezi kosa do. Nikaenda nikaomba kazi kwa klabu ingine. For the first siku za kwanza kwanza ilikuwa sawa, lakini kuna siku moja still bado boss bado nafanyia alikujanga akaniita, Lena ndo customer nini. Lena nilikubali as usual. Mi nikajua ni do. Ilikuwa usiku late sana, usiku sako huko. Chali akaniambia panda gari, unapanda juu hiyo ni maisha ukishaanza kuwa prostitute uko classic hadi unasikianga unapigwa kwa simu. Sasa unakuanga yaani unakuanga mclassic, unapatanga tu vitu zako zote ni za classic. So msee tukaenda vizuri, safari ikaendelea na nilikuwa tu na mulevi zangu. Safari ikaendelea na tukaenda journey refu sana. Kufika mahali nilisikia tu nimeshikiliwa mkono, nikatembezwa kutembezwa, kuja kurealize mimi nilikuwa Lang'ata na ni usiku wa manane, ilikuwa very late sana. Hapo ndo mahali yaani unapata hata ile pombe ulikuwa umekunywa, vitu zote ulikuwa umeweka kwa akili zote, yaani unarudi normal once. Nikamuuliza kwa nini umenileta huku, nini unataka na mimi? Pia huyo tu alinifanyia the same, akatoa gun. Sasa tukakaa, sijui already kulikuwa kumechimbwa ama kulikuwaje. Akaniambia aje unaingia hapa ndani, namuuliza unataka tufanye nini surely? Nikakuwa ni kama vita. Na jamaa alinipiganga for real. Ndio alikuwa aniforce ningekuwa ile kaburi. Namuuliza yeye unataka kunizika? Ananiambia hapa ndo unaingia. Namwambia sasa heri basi ungeniambia mapema ama nikupe kitu yote unataka. Ananiambia hakuna kitu kaa hiyo. Na huyo jamaa alinipiga. Yaani tuling'ang'ana naye masaa mingi sana. Kwa process nasikianga tu mtu amekuja. Mimi hata siwezi kuambia venye ili happen. Ule mtu alihepa. Na mwingine akaniuliza, msichana nini unafanya hapa? Si mimi nikamwelezea story hata venye tu nimevaa nakaa tu malaya. Alafu utajificha umejaza makeup, uko na nini, umevaa tu costume tudogo, yenyewe tu ni malaya. Huyo msee alinisaidia sitakataa. Lakini mahali bado ilikuja kwa pain, hadi nikajiuliza. Yaani binadamu, kuna wale binadamu akikusaidia lazima umlipe. Hapo ndo mahali huyo msee alinichukua. Yes, akanitoa hadi Lang'ata. Lakini bado nilikuwa na swali najiuliza, hizi ni late hours, masaa 8 huko. Pia mtu pia naye ametoka wapi kwa makaburi usiku? Sasa pale yani umeshaogopa juu hata umepigwa mwenyewe una nguvu, so unakubali tu kenye tu itafanyika. Wacha tu ifanyike. Yaani kwa tu nishafika hiyo position. Kile tu mimi itanifanyikia, wacha tu nifanyikie. Sasa tulirudi tukaenda kwake. Akaniambia Lena,
Na huyo jamaa alikuwa anakusaidia?
ewe jamaa tu ndo mwenye alinisaidia huyo huyo. Alinichukua hadi kwake. Vile tulienda kwake, akaniambia soja tu lazima soja mtu pa kurushia shukurani. Ndio tu najua shukurani ni gani. Ilibidi tena nimelala na yeye. Sikuwa na otherwise. Na tena hapa nile niliona alikuwa life savior wangu. Juu labda ingekuwa sio mtu ama hata labda ningezikwa labda nikiwa hai, labda ningenyongwa, mimi sijui. So hivyo tu ndio lifestyle yangu mahali ilikuwa. Yaani yangu ilikuwa siku zangu za kufurahia zilikuwa less than za kusuffer. Unapata umeenda na mtu sometimes hajakulipa. Unaenda na mtu lodging amekosa kulipa. Unaenda na mtu lodging ukidhani ako peke yake, ukifungua mlango unapata karibu wanaume wawili watu wanakurape. Yaani tu mimi maisha yangu ilikuwa sikuenjoy lifestyle yangu. Yeah.
Ukaona mmedrive mmeenda, akakupeleka into place yenye haujui penye unasema ni Lang'ata. After umepitia hiyo yote, anataka kukuzika, amekufanyia 1 2 3, tuseme maybe ulirudi bado ukaendelea na hiyo kazi.
Niliendelea. Sasa niliresign hivyo haraka. Nita give up alafu. Hatuna akili yangu yote ilikuwa inajua. Yaani lifestyle yangu juu poko nimeanza nilikuwa mtoto malaya. So mimi nikajua hakuna kazi ingine naweza fanya. Nikajua hiyo ndo kazi tu. Mimi niliendelea na kazi. Sasa nili give up hivyo haraka. Na bado pia kwa malaya ni kama inakuanga addiction. Same na mtu wa drugs. Umalaya ni addiction, kitu fulani iko kwa mwili. Juu unapiga hesabu. Ninakufulia mtu kibarua nguo 200 na naweza enda na mtu short akupatie thao. Sasa hiyo time nilikuwa prostitute, hizo ndo akili zilikuwa zinaniingianga. So mimi sikuipiga hesabu ati ya kazi zingine. Mimi niliendelea na umalaya as usual.
After umefanyiwa hiyo yote.
Hiyo yote. Niliendelea na umalaya.
Na maybe wazazi walikuwa wanajua, baba yako maybe na mamako walikuwa wanajua anything?
Mimi ilikuwa I don't care. Cause mwenye hata kwa nyumba since stepmother, babangu wako. Angetaka kunifuatilia ama kunisomesha, angesomesha yote niko 15 years. Sasa mimi nimeishi life ya ni mimi na maisha yangu. Yaani nilikuja tu nikakuwa don't care. Sitaki kujua kitu yoyote. Hivyo ndio mimi nilikuwa. Na nikakuwa na roho ingine hardcore. Kabla hata nikuwe na roho ya kuforgive, imenitake time sana na kuheal sana sana. Imenisumbua sana. Yeah. So, sasa niwarudishe mali hiyo miaka 2 ya mtoto wangu. Nikisuffer na mtoto, nikiwa malaya, nikiwa kamwizi, kadem fulani kama dem tu mimi ni mwizi, mimi ni malaya. After miaka 2, buda watu wangu akakaa akachiliwa. Mimi Lena tena tu nikamrudia. Bahati mbaya sikukaa sana, nikakuwa tena niko na mimba ingine. Ndo mtoto, ndo mtoto. Sasa bado pia hapo ndo mahali pengine, kwa venye pia hapo pia maisha ilikuja ikakua. Sasa ikakuwa niko na watoto wawili. Life ilikuja ikakuwa tena ingine mbaya. Msee nilikuwa na trust, mtu nilikuwa najua ndo the only hope. Tena alikuja akakuwa beast pande yangu. Alikuwa ananipiga, alikuwa ananipiga vibaya sana na kuleta hadi sina madeni. Sasa nimeweza kaa nimefuatanisha, obvious nimechapa. Alikuwa ananipiga sana, hadi ananiletea wasichana kwa nyumba. Sasa tena nikajiuliza, nitakaa na huyu mtu akinifanyanga venye anataka. Alafu unajua bedhi kukatwa na mwizi. Huyu msee ni kama anakuanga amekaa hapa hivi maisha yako. Alafu tena mwizi akishajua, ashapatia story yake yote, kumsaliti kwake inakuanga ngumu. Ule hadi kukua ni rahisi sana. So mimi niliamuaje, sitateseka tena. Nilirudi tena kazi. Nilirudi tena ile malaya. Sikutaka kujua. Ajue asipojua, alafu tena machali wengi madingo hutishia madem zao sana. Ni ule chali akakupata na mtu, yeye ako ready hata ile kubonyeze bonyeze ukufe tu. Mimi nilirudi tena ile malaya, siku give up. Niliendelea na malaya. Plus tu zile mateso za huko kazi. Mimi sikuwa na kismat ya malaya. Ni moment tukakaa nikaa tumeachana kidogo. Hii tu mesha slums, mnaachananga na mtu mnarudiana. Juu leo unaamka uko na kiblack eye. Kesho msee amekuthreaten, saa zingine amechukua nguo zako amekutupanisha na nje. Mimi nilirudi tena tao. Siku give up. Unajua watoto wangu wawili si wana grow. Kurudia tena tao, watoto wangu waligrow. Na tukarudiana. Bahati mbaya tena nikapata ball ingine na yeye.
Ya tatu sasa.
Ya tatu sasa na the same person. Tena ni vita, madem kwa nyumba, kutukanangwa. Hai, nikasema hapana, enough is enough. Mimi sitateseka tena kwa nyumba. Mimi natoka. Hivyo ndio mimi nilitoka.
Ukatoka tena ukiwa na ball.
Sasa si nishazaa mtoi wangu.
Ushazaa at that time.
Nishazaa sana watoto watatu. Mimi niliondokea. Mimi venye nilitoka, niliendelea na kazi. Funny thing.
Bado mimi nitaendelea kujiuza watoto wangu wakigrow. Sasa nilikuwa nachanga first born wangu na sasa sina otherwise, huyu first born wangu ndo nachangalia wengine wawili. Na nikienda kazi nilikuwa namdanganyangaje. Mimi naendanga kwa kampuni za kupika mandazi. Basi ndio napata labda nilienda kazi, nilitumiwa na wasee. Hiyo tu design unadhani ni mtu mmoja amekutaka umeingia naye ndani. Sasa unakaa kama huwezi, unaona huku chini private parts zako zinauma, saa zingine una bleed, unajiuliza masaa za asubuhi zimefika, mimi nitarudiaje home? Alafu watu wa slums ni wajanja sana. Sio kitu ilikuwa inaniumanga kwanza watu wangu wakiniuliza swali. "Hey ma'am, kwani kazi unaendanga lazima tu ukuange na makeup? Kwani kwa kazi ya mandazi unaendanga na makeup na narudi na makeup?" Naambia tu ni kazi. Pata mwingine ananiuliza, "Eh ma'am, na hii kibeti yako ni nini unakuanga umebeba?" Unapata there is a day kalasti kangu kwa tunguo umezieka. Na sizo ujue kuna mabeste zao sasa wako kwa nyumba, sana watoto wamejaa kwa nyumba. Huyu mtu wangu alichukua kibeti yangu akaifunganisha, akaanza kutoa. So alikuwa anatoa condoms, anatoa vitu zile zinajiita lube, watoto wakicheza. Jasa mimi nimelala, juu niko na hangover, niko tei mbaya, wakitoa mathong. Sema tu first born wangu, "Ma'am, hebu amka utuambie hizi ni nini?" Utasema
Okay, hiyo time huyo mtoto ako na miaka ngapi?
watoto wa slums ni very clever. Very clever. Mtoto wa slums na siku baya, huwezi mlinganisha na estate. Mtoto wa slums wa 5 years ukimchukua na mtoto wa estate wa 10 years wa estate na wa 5 years, huu wa 5 anakaa mtu ako 10 years na wa estate 10 years anakaa kwa 5 years. Unapatanga estates mtoto wa 10 years anapata chakula na maid. Na unapata mtaa mtoto wa 2 years ama hata 1 ama 9 months unakuwa hapo chini na chakula yako already ushakuanza kuwa survivor. Si ni ile tu watoto wanacheza kwa nyumba, akachukua kibeti ya mama yake, sasa watoto wamejaa kwangu. Sasa ni ile alimwaga. So msichana wangu huyu mkubwa niambia, "Mama, tuangalie hizi." Si ndio niliamkanga, yaani nilifeel, umeshi feel ndoto ameshindwa akiniulizanga maswali sana. Hiyo kitu iliniumanga. Nikamwambia hizi vitu zenyewe. Nikachukua vitu zangu nikaziwekanisha pamoja. Sio siku nikasema leo siendi kazi. Watoto wamekuwa wakinioji wananioji. Sasa tena bahati mbaya nikakuwa niko na client. Tunaitanga bado pia customer tunaitanga clients. Nikakuwa niko na client. Client akaniita, ikabidi nimwambia nimeenda. Sasa hiyo siku nilijaribu kudress like a mother, yaani nikuwe mimi niko tu mzazi leo. Nikasema no makeup no nini. Na kwamba mimi uprostitute wangu umekuwa swara. Do you know that ule mwanaume alinionanga na akageuza gari akaenda. Aligeuza gari na akaenda. Yaani nikashindwa kwani sifai kuvaa like yaani tu nivae decent. Yes, najikaza. Hapa yenyewe nimejikaza lakini obvious najua costumes zangu ziko wapi? Ziko ndani. Tena siku ingine nimetoka tu nimeenda job. Niendanga nikafanywa visanga mbaya sana. Nilikuwa nasaidiwa na mtu wa nduthi usiku akinileta home. Nilikuwa nimebleed kabisa. Nikakuwa sina hata waist. Yaani kutembea sijiwezi venye nimefanyiwa. Fikanga nikagonga mlango, first born wangu akanifungulia. Venye alinifungulia ikakuwa, "Ma'am, ma'am ni mbaya. Kama ma'am siwezi tembea." Yaani nashinda hadi kutembea. Unapata hadi nikijiekelea hivi kwa kiti, ndio juu na bleed hivi kabisa. Mtoto wangu ndo anachukua miguu zangu, ananiekelea hivi miguu kwa kiti. Kwa akachukua towel na maji. Akakuja akaanza kunipanguza. Akaniuliza, "Ma'am, kwani huku kwenye unaendanga, kwani kuna mama unaendanga kila saa? Mara umekuja umepigwa, mara sijui mara nini imekufanyikia, angalia leo pia mama vipi huko." Nilifeel hiyo kitu iliniuma for long.
Mimi first born wangu ndio chanzo ya mimi Lena kusema nita change. Kulingana venye alishangaa akiniuliza maswali. Tulilalanga na funny thing nilikilala kwa kiti. Mtoto wangu hakulala. Aliniambia, "Mama, sikuachia hapa. Takaa nawe hadi asubuhi." Hivyo ndo mtoto wangu akaniangalia. Na siku ilifika na sikukosa, nilikuwa najua nikienda kazi, unajua lazima nitawacha, unajua nitakuja late. Ama bado unaendanga town. Kwa hiyo ukajipanga utakuja mapema, unaweza pata client. Unaweza pata client utoke, inalingana ile masaa anataka. Either kupeleka kwake, unaweza toka saa 8, saa 10, kuna ule wa siku 2, nipate umeenda kulala kwa msee karibu siku 2. Saa mimi nilikuwa napanganga watoto wangu, juu sikuwa najuanga saa yenye mimi naweza rudi. Sasa mtoto wangu akanipikia nini? Hii najaribu na kaimu najiuliza, wanafaa kwenda shule, wanafaa nini? Mimi bado nitakaa kwa nyumba. Lakini mtoto wangu akainsist usiku, "Mama, usiende, usiende." Nilijichanga nikaenda. Hiyo siku nilienda, nilirepwangwa na wanaume. Unajua mtoto wangu alikuwa amenikatazanga kuenda huko. Hivyo ndo mimi niligive up. Nikaamua mimi nitareform. Nikasema mimi story ya kuwa malaya sitai tena. The more watoto wangu wananiona ile kitu. Nikasema mimi sitaki watoto wangu wa grow wakuja wanifanane. Tena venye mtu wangu ashinda akinioji. Inafika mahali unapata community ukitoka watu wako hawezi kuwa wanacheza na watu. Utasikia kitu siwa matusi ni watu wanacheza mahali pamoja. Wamama watu wa slums. Unacheza na mtoto kwa nini? Yule ni mtoto wa malaya. Acha kucheza na mtoto wa malaya. So bado kwa vile tulikujanga tukapata na madem fulani, tukasema sisi tutaamua vile tutajua vile tuta reform. Juu karibu sisi wote tulikuwa na tunashare kitu moja. Karibu sote ni mamalaya. Mtoto wetu ni kama alikuwa na raswa same. Na bado kwa mabeste zangu kuna wale madingo, kuna nini sawa. So tukajiambia tuta reform. Lakini tunaona si watu wali reform. Ni kiasi wali reform. Lakini unaona kabla tukuje kureform, inapata mimi nahepa. Najifanya nilikuwa yes kwa group najifanya mimi ni reformer. Lakini simu ikipigwa mimi natoka naenda kazi. So kabla nikuje kureform, ili take time. Na hadi wa leo hii nilikuwa nikiheal. Juu mbona bado sijaheal kabisa. Huwa na sijaheal kabisa. Nini sema niko tu na ma question marks zenye mimi hujiuliza. Mimi hujiuliza watu wangu wakigrow, wataambia mama yenu ameishi kwa malaya. Hizo ndio vitu zenye jaribu. Na sasa naambiangaje God. Mtoto wangu amemalele hiyo mtaa. Naambia God ikifika sometime tu, mimi ni bless watoto wangu wasikae kwa ile environment. Tuatisho ile na zile matusi za watu za mtaa. Hata sasa hivi venye siku naenda church sasa ni wasikia mtu ananiambiaje, ama naambia watoto wangu, mama yenu siku hizi anajifanya ameokoka. Hakuna kitu, yaani unapata, yaani ukienda hata mahali utakuwa tu uko kama tuseme example venye sasa niko na wewe, umetoka home nini, umebeba handbag. Siku ile alikuwa anajifanya ameokoka ni malaya ameenda. Yaani unapata ile jina malaya still ina stick. Nikidhani itaisha but still ile jina na venye bado ile jina yangu bado iko. Yeah.
Bado ina stick hadi hata kama bado umereform. Hakuna ule anajua umereform.
Hakuna mwenye ananiamini.
Hakuna mtu anakuamini kwa village.
Yeah.
Fanywaje? Challenges walikuwa wanapitia maybe hapo kwa environment ya hapo sasa penye unaishi.
Mimi watoto wangu hadi saizi, hadi wale nisha reform, hadi si bado wanatusiwangwa. Ni hata pia mimi nikiwa ndani yao. Unapata macho watu huyu umeenda. Hiyo tu venye nimekuambia kwanza. Utasikia mama akiambia watoto wao usicheze na mtoto wa malaya. Watoto ni mama yao ni malaya, baba alikuwa mwizi. Unaona wale watoto wanakuwa na kikitu hadi mtu anakuja kuuliza, "Eh mama, mama siku hizi kwani malaya tunashinda tukiambiwa?"
Kwamba malaya ni nini? Namba tu ni msisikize wasi. Pata mwingine ananiambia, mama, tunaenda church. Na mama tu tukipita unasikia anasema che, watoto wa malaya siku hizi wameokoka. Unaona? Unapata hadi wasee hadi sasa wale watoto wangu kwa ile environment wana grow na zile jina, baba alikuwa mwizi, mama alikuwa malaya. Hizo ndo challenges wanapitia hapo home.
Tukimalizia sahii, wewe sahii umereform, si ndio? Watoto sahii unakaa nao, unajua vile wako, but bado kwa hapo kwa around neighbors bado wanaona bado huja reform. Maybe unaweza tuelezea sahii watoto wako aje, maybe mentally walikuwa affected mentally ama kuliendaje?
I think ni kama kuna venye walikuanga affected mentally. Bado unajua kazi wa malaya, mara mingi unajipatanga huna time ya watoto wako. So unaona saizi ndo nimeanza kuwa no close. Nimepata nimeenda usiku, asubuhi wamejitayarisha, labda wameenda shuleni. Mimi nao nilikuwa labda kuonana ni once once. So unapata wako na ile time ya mother figure. Na sikukuwa, yani pale sikukuwa nao kabisa. Nilikuwa far. Lakini saizi naona at least na hata ile time yenye wanashinda nao. Ona labda nimetoka hustle, nilienda hustle saa 2, saa 5 niko home. Unapata mtu anafeel kuna jua fulani anafeel. Lakini the time nakaa nao, unajua mtoto ni mtoto. Na mtoto kuna kosa la kuuliza, "Eh mum, kwani siku hizi kunaendeleaje?" Yaani kuna tu question tunye mtoto wangu ananiuliza. Nakuja najua hiyo kukuwa abused home, community, hapo tu around your community. Yes, wanajaribu. Kivyangu nitasema kwa sababu nimekuwa nao karibu. Watu wangu sahii wanajaribu, but ile time nilikuwa far, watu wangu ni kama walikuwanga affected mentality na majirani, community, watoto wenzao. Hapo unajua pia kuna wazazi unapata anaongelea mzazi mwingine, alafu tu wako pale pale, unapata ile kitu bedhi inakuwa so hard kwao, lakini at least for now, yeah.